Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakulima wa zao la muhogo katika mkoa wa Tanga wameondolewa hofu ya wapi watauza bidhaa hiyo baada ya uongozi wa mkoa kutafuta mnunuzi ambaye ataanza kununua bidhaa hiyo. Wakizungumza kwenye kikao kilichofanyika wilayani Handeni mkoani Tanga Februari 9, kilichojumuisha wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenyeviti pamoja na wadau wa zao hilo, mkurugenzi wa kampuni ya Tanzania Agriculture Export and Process Dior Feg amesema wanahitaji tani milioni 2 za muhogo mkavu kwa mwaka.
And we would like sign agreement with all the farmers as like contract farm. Then all the farmers, you can confirm you have market there. During the harvest, you don't worry looking for the market, or you just let cassava stay underground because no market there.
Tutaingia mkataba na wakulima ambao mkataba huo utakuwezesha wewe kutuuzia. Kwa kipindi cha kuuza, mkulima hutokuwa na wasiwasi kwamba nimelima muhogo wangu niupeleke wapi. Sisi tutaingia mkataba na tutaununua muhogo wako wote.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela, ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wa kikao hicho, amewataka wakulima wote wa muhogo mkoani humo kuweka mfumo mzuri wa kuchukua na kuhifadhi fedha zao pindi watakapoanza kulipwa.
Kwa hiyo mnauza kupitia vyama vyenu vya ushirika vya msingi. Vile vyama vinakuwa na orodha ya nani alileta muhogo kiasi gani, na ule muhogo unaletwa pale kata, and then chama kitaingizwa pesa kwenye akaunti yake na chama kitamlipa mkulima mmoja mmoja. Ile dhana ya kukaa unabeba hela au wenyewe wanakaa na hela pale wanadishi, huo taratibu na wa kizamani na unatengeneza dalili za kuibiwa au ujambazi kuwepo.
Mwantumu Mahiza, mwenyekiti wa wakulima wa muhogo Tanzania, ameziomba asasi za fedha kuweka mfumo wa kuweza kuwakopesha wakulima wa muhogo, kwani hata wao wana uwezo wa kurejesha fedha hizo.
Sasa umefika wakati utengeneze muweze kuwakopesha wakulima muhogo. Muhogo una changamoto sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Unaweza ukalima ekari zako 50 kwa kutumia trekta ukapanda, lakini kuvuna kwake ni tabu, lazima uajiri, na kuchakata pia ni tabu. Tunahitaji kuwezeshwa kwa kweli, kwamba toka kwenye kulima, kupanda, kuvuna, kuchakata na hata kusafirisha.
Katibu tawala mkoa wa Tanga Zena Saidi amewataka watumishi wote wa mkoa huo kuweka ajenda za kilimo cha muhogo kama ajenda ya kudumu katika shughuli zao.
Ardhi ya Tanga ni karimu, ongeza tija, kilimo kinalipa. Muhogo ni zao ambalo linaweza likatutoa, na sisi kama mkoa wa Tanga tumeshikia bango sasa kuona hili zao linakwenda mbele, na kupitia zao hili mkoa wetu kuanzia mtu binafsi, familia, jamii, lakini kila wilaya na kwa kila mkoa, basi linatutoa na hatimaye kuongeza kipato chetu cha mkoa na cha taifa.
Mwenyeji wa kikao hicho, mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe, amewataka wananchi kuzingatia taratibu zilizowekwa kwa kuhakikisha wanakausha mihogo yao vizuri ili kupata soko la kudumu na la uhakika.
Mnunuzi ambaye tumempata ni mnunuzi ambaye anataka muhogo uliokauka, anataka dry cassava. Kwa hiyo nawahimiza, natoa wito kwa wakulima wote wa wilaya Handeni, na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika mkoa wa Tanga kwamba sasa tukaushe huu muhogo, tayari mnunuzi amepatikana na yuko tayari kuanza kununua kuanzia mwezi huu. Tumie muda huu wa jua lilipo mwezi wa kwanza na wa pili na mwezi wa sita, wa saba, wa nane na wa tisa kuhakikisha miezi tunaitumia kwa ajili ya kukausha ili tuweze kukamata soko hili la muhogo kule nchini China.
Ni kikao cha wadau wa mihogo na kubwa zaidi ni kujadili kuhusiana na kupata soko la uhakika, ambapo mpaka Februari 15 mnunuzi ataanza kununua zao hilo kwa wakulima. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.